Kwa majina ni Koplo Ramadhan Amani, kikosi cha 15 Mariakani, Mombasa.
Okay.
Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukakuja kufika mahali hapa?
Nakumbuka vizuri ilikuwa ni asubuhi ya tarehe 27 ikiwa ni Ijumaa, mwendo wa saa 12 asubuhi hivi, baada ya kumaliza sala yangu ya asubuhi nikiwa na comrades wangu, baada ya kwamba alikuwa tumepata intelligence report kwamba tukue alert since the usiku wote tulikuwa tuomba tukuwa alert, hatukuwa tumelala hiyo siku. So hiyo asubuhi ilipofika saa 12 kasorobo, tulikuwa tunajipa moyo kwamba kumeshapambazuka na ni kama hawa jamaa wameenda, kwa sababu usiku mzima kulikuwa tumewa engage na hizi bombs kubwa kubwa, so tukawa tunajua hawako. But ilipofika saa 12 kamili, kwa umbali wa kiasi cha mita 400 upande wangu wa kulia niliona gari aina ya Pajero Intercooler ya rangi ya samawati ambayo ilikuwa imewakisha mataa. Gari ikakuwa inakuwa engaged but ikawa inakuja tu, haikuwa inapatwa. Yule wa 84 alimiss ya kwanza, akaweka akaload bomb nyingine, akamiss ya pili. So wakati alimiss ya pili, saa akawa anatarajia wale watu wana engage watamaliza huyo driver, but alifanikiwa na ikaweza kupanda na sehemu moja ambayo ilikuwa imewekewa zile esco bags, ikapanda na hapo na ikaweza kufly kwa hewa, kisha ikaanguka ndani ya ilianguka ndani hapo kwa mlango ndani ya kambi ya muda kama wa sekunde 10 hivi ika explode.
Ilianguka ndani ya kambi?
Ilikuwa kama mita 30 tu umbali wa hiyo gari mahali ililipuka. Nilijipata nikiwa hewani, nilipoanguka chini nikajipata nikiwa nimepoteza tayari kidole kimoja na vidole vingine viwili pia vilikuwa tayari vimekuwa loose.
So hivi vidole vyote
So yeah, vilikatika.
vilikatika. So kuna hivi vidole vitatu peke yake.
Niko na vitatu ndio. Mimi nikajikokota ile crawl, sababu yule mwenzangu nilikuwa naye tayari pale alikuwa ameshaumia zaidi, so hakuweza kufanya kitu yoyote. Nikaweza kufika paka kwa ile fighting trench, mahali ambapo watu tunapigania, na mimi ndo nilikuwa kama king'ang'i hapo, so nikawa pia wale jamaa moyo kwamba mimi nishaumia, kwa hivyo kama in case adui ata approach watu wapigane. Na nilipomaliza tu kusema hivyo tayari adui akatokelezea, ambao alikuwa kwa umbali wa mita 100 tu. Walitokelezea hapo kama watu 400 na gari ingine ikatokezea tena hapo hapo nyuma hiyo slanga. Lakini wakati inakuja wale jamaa walimanage kupiga huyo driver na hiyo gari kalipukia huko huko nje, haikuweza kufika mahali tulikuwa. Kwa wale walikuja kwa upande wangu walikuwa kama watu 400.
Na watu walikuwa wamebeba bunduki.
Hapana, wale wa mbele walikuwa na bunduki, walikuwa in rows. Unaona, wale wa mbele kwa sababu wakati walikuwa wanapigwa nilikuwa naona yule mtu anaanguka, yule yako nyuma ndo anachukua ile bunduki na anaendelea kupigana. Nilihesabu kama watu 40 wakiwa wameingia ndani ya kambi.
Na walipoingia walifanya nini?
Walipoingia walipora, kama mimi hata walinipora. Walipora wale maiti walikuwa pale.
Walikupora nini?
Mimi walinipora saa na ile smartphone nilikuwa nayo.
Bunduki? Hawakujua uko hai?
Hawakujua niko hai.
Ulijifanya umekufa.
Nilijifanya nimekufa. Hata walijaribu kupiga tena zile maiti, kuzishoot tena mara ya pili. Wakaniwekea hata bunduki hapo wakapiga, but ikawa imeisha risasi. Na still sikushtuka. So mimi niliendelea kulala hapo chini. Hata mwisho kabisa walikuja wale jamaa zao ambao wanachukua wale maiti, wanawapanga wakiwapiga picha. Walikuja wakavuta mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, mimi nilikuwa mtu wa nne hapo. Wakanivuta alafu wakaniacha tena, hawakunifuta, hawakunipanga na wale maiti. So baada ya huyo jamaa kuniacha hapo ndo nilijua kwamba leo sitokufa, leo nitaishi. Baada ile ya kwanza kukosa kupigwa na hiyo ya pili nikajipea confidence kwamba leo sitokufa, leo nitaishi.